Pesa le ananane walo utoma ine mbi mubitwa mpaka nalusha wiki. Ni weni ni muondi ikonda ni muondi ifunga ndoa. Sasa kama odole batu onokambe bale wilela mapicha owa mango maila o Marekani masambaza ni wini ni monyata angani shataka lungu siku yungwe tute e.
Yaani zile habari za kuoa za kufunga ndoa alisambaza yeye na ni vya uongo.
Yeye ndo alizitambaza kule Marekani bila idhini yangu.
Na ni vya uongo.
Na yeye ndio uongo tu. Yeye pesa ye sijaoa lakini sijui hivi.
Haujaoa.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Bana anaondoka Agility Z.
Tulishamaliza.
Tunabaki tunaongea hapa kuhusiana na mada ya Spider-Man, mchawi wa kijiji, tunaanza kumuita hivyo kuanzia leo Laurent.
Haya haya. Nimotaki tena ni bo bantu chane babembe bipaji tibino bikiwa bipaji bikiwa ukarimu wa mtu. Hata mtu ipata buchungaji ule ukarimu batu bamu olola kama wafaa ama kama twafaa. Hata ule mwalimu wa wanafunzi hata ule achi ose ala achita ekyobe kwalonge mtu la ani mubole tu emo tu ano achi shalobe kwa uno muntu wala shalwandali wa uno muntu ale achi tu inalopata mashauri mane Mungu anatengeneza ana akili na paka bibyo na ina filamu manga sana ya nekundi ya kwanza kabisa si tulikuwa tunacheza na huku Yode ya nekundi ya kwanza toyetu muina Oyode kwankwane Selemani noma tu Oyode toingela kunde mubuchi kwa sisi kama si sasa baada ya kundi sisi kama sisi wana ina kundi etwa ina picha mwechi wa mwenchi mafilamu mane make maongeze ongeze abibi tu sisi ndibona atocha nchinga wa sisi ndibona atocha emu etu mane mwe sasa obe wa postine onyakati chabalaki banani bandaba ba Michele basire walo postine bibyo no omona
Yote. Sisi kama sisi. Ah. Ni wakati kile kipindi cha kina Michelle marehemu alichanganya zile picha zile.
Paka oyo changa ine ake paka bakwayo walo changa ine mbala balimavu lakini ine nalomona bope wono alonge mweu alonge wetu maana kama obe tushonge wetu tunawalonda mapicha inisha wela ni picha familia bakwata ya wele picha familia bandabata ya wele picha familia basirita ya wele picha familia ya ba Michelle ya wele picha ya bange bose babu walushuti bakento taba wele picha lakini nalo omona tole munyu lungewe sasa elali nalo okanya tole muungwa nataki tenda kama nibo onendendelea bibi mmeshi tuchangane no omanyini mutaki obwele ukweli mmeshi tuchangane nobe yakanili tuyani ya sana yakanili tuyani ya sa tona posti ine kama inesha ukwatecha cha ononile to eteno be mufu kama nakwata to ete kama toelewa kama nataka ngana etelongana bino binde pakasha ataki bibi lakini paka nusuku tole mumbungwa donga waenda obeni wa nunso mposti jingwa le angani sasa wae o to posti ni paka ni muoma to akabisa machu ani muoma to kwa Mungu mbona walo biposti anga tu pesa le ananane walo utoma ine mbi mubitwa mpaka na lusha wiki ni weni ni muondi ikonda ni muondi ifunga ndoa sasa kama odole batu onokambe bale wilela mapicha owa mango maila o Marekani masambaza ni wini ni monyata angani shataka lungu siku yungwe tute e.
Yaani zile habari za kuoa za kufunga ndoa alisambaza yeye na ni vya uongo.
Yeye ndo alizitambaza kule Marekani bila idhini yangu.
Na ni vya uongo.
Na yeye ndio uongo tu. Yeye pesa ye sijaoa lakini sijui hivi venye tulikuwa tunacheza hii picha ya namlipa mwanamke 100 anikatala.
Haujaoa.
Yeye anaona 100 tu ni rahisi sana.
Ni hela ndogo sana anafikiri
Ni hela ndogo ina wakati hii 100, acha tuambiane ukweli. Mwaka wa 96 mpaka mwaka wa 97 hii 100 hii si ndio ilikuwa inaitwa sarafu?
Sarafu hiyo.
Ilikuwa ikinunua kitebo cha mkebuka au kitebo cha nyamunyamu au ndagaa mbichi. Hii 100 hii kitebo au kitenga.
Subiri kwanza, kitabu au kitenga? Kitebo. Ah, kitebo sawa, sio kitabu. Wewe unasema kitabu.
Sikusema kitabu, wewe njoo kunielewa vizuri.
Ah, ah, kitebo.
Nilisema kitebo. Hii 100 hii ndio tulikuwa tukiita sarafu. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, mastudio yote ambayo iko hapa, ule ambaye iko ananirusha mimi sijamwambia aache tangu leo tarehe hizi. Leo ni tarehe 15.
Leo ni tarehe 15 za mwezi wa ngapi?
Za mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Leo nimekukamata kwenye masikio, acha kunirusha angani, acha kufanya vyovyote vile unavyotaka kuvifanya, na mimi sitakuruhusu.
Atakuwa amelewa.
Kesho nisikufate. Dunia hii ndugu yangu ni mfupi. Wewe unaniona ule ni jingo tu, ni mweu. Sawa, endelea na hilo. Lakini nataka nikwambie hivi, dunia ni mfupi. Njoo kwangu, tukitaka kutengeneza tutatengeneza, kuliko wewe kufanya vya kwako unanirusha kwenye kwa wazazi. Lakini ile mimi haikunichoma kwa sababu hata wagavana, hata marais wanatukaniwa. Sasa mimi mnyamunyamu kwa nini ni nani hilo? Lakini mimi tu kitu kilichonichukiza ni kile wewe kuniposte bila idhini yangu. Hapo ndio kwenye mimi niko naona wewe uko hauna akili sawa, akili zako ziko pofu. Sasa nakuomba kwa mara hii tena, hii ndio mara yangu ya pili. Mara ya tatu tena nisikuoni hivi, na watu wengine tena wasiniambie jingo hivi na hivi. Mimi picha zote ninazozishuti mimi nazielewa. Na nikifanya na makundi makundi mimi nazielewa. Sio wewe mweu tu tofauti na mimi, unaenda tofauti sana mimi.
Asante.
Unaenda kunirusha angani mpaka watu wananiambia sisi tulikuona mpaka niko
Anakufanya wewe uwe maarufu zaidi, anakufanya wewe maarufu kwenye kazi yako.
maarufu aje kwangu tuelewane, aje kwangu tuelewane, sio kufanya vya kwake tu. Leo watu wanasema mke wa mtu ni sumu, na wewe unapigana na wanaume wenzako, kumbe wewe mke wako ni liuni tu ambaye niko ninaenda huku, wewe huko unakuja kugombana na wanaume wenzako. Huyu hivi ni mwanamke sumu gani? Kama leo Biblia inazungumzia ya kwamba mwanamke ni chombo dhaifu, hivi wanawake dunia mzima wapige wanaume? Sasa chombo dhaifu kitaweza kumpiga mwanaume?
Hamna.
Eh? Wewe huko mlemavu, wewe mlemavu utaweza piga mtu mwenye kukomaa viungo? Kwa hiyo mimi sijamkataa. Yeye kama anataka maarufu aje kwangu, tuikae naye chini, mimi nikimkubalia. Hata bure mimi namfanyia bure. Mimi namfanyia hata kwa bure hiyo show.
Unafanya bure?
Tunafanya kazi kwa bure.
Ah, hapo sasa hapo hiyo ilikuwa inamaanisha hapo eh.
Usinichanganye. Sawa, tunafanya kazi kwa bure. Ona oni eta nanisho cha ono filamu tusaidiana neno batalonga.
Eh.
Ole bange watu bene benta wasi staarabu. Ole bamo bana ole katwa ole balombona beni itaki eta bya balombona nyo vye jingo tumutaka tubunje no picha. Nalo baruhusu tubunje picha. Ibi totakibo taratibu apati eta tabi byo bye uni tu. Na shobola bino. Ebe mara ya kwanza na ya mwisho longe apa ngo siku nungwa longe jingo tomona bintu tofauti na bya bilimo eta. Bilimo eta inavyelewa. Ile yani bilimo eta na vyele. Apani ya vingi vitu tofauti shataka vitu. Nataka nyokeme banganga ba kienyeji baleo. Otuna yakaini o yakaini shishi ndoko chobe sha o ambeli eta byobe ubonge eta byobe etibya binandi chibyane tu. Na wakamwa onda incha onu tu ane anseto etele achi omu. Ni rahisi sana eta nobe achi. Basi shishi na muda witenda mangana ambela tofauti enose kambe. Na bale Marekani yenda picha anu ishuti Marekani, bale Marekani ishuti o icha o. Benyi molela one onkongo. Tumushina bole molela one onkongo. Wane machano ema mia. Alikataa mia hii mpaka kuipiga. Ha? Na kweli kweli mia ina nini mia? Itaweza kanunua dawa.
Kwa sasa ilikuwa zamani, kwa sasa sio
Ilikuwa zamani imesha, vitu ya zamani vimepita tu kwa sababu ya ujinga wa watu, lakini vitu vya zamani vingi vilipita kwa sababu pua iko ile ile ya zamani, masikio ni yale yale ya zamani. Sasa wewe unataka kubadilisha vitu vya zamani, vimeshapita. Vimeshapita wapi? Havijapita. Kama vingilikuwa vimeshapita, wavuvi wangelikuwa wanaenda gizani tu bila kwenda na mataa. Ni vitu tu vya ovyo ovyo tu. Naomba vitu vyote vya zamani, nataka nimalize.
Haina shida.
Naomba vitu vyote vya zamani viweze kurudi, mifumo yote ya zamani iweze kurudi. Kama ni zile picha za zamani ambazo tulikuwa tukishikwa, zile ndogo ndogo zirudi. Vimapicha vyenyewe ambavyo tunakula hapa vikawe manyumba vinaliwa na joto.
Joto la aona vinaliwa na joto au joto la vichana?
Yaani vitu vya ajabu sana. Joto sijui inakuwa ama kuvichana hapo, pengine umepongeza.
Eh.
Na wa ndugu zangu, panya zimezidi sana ndani ya kambi. Ndio mashauri yangu ya mwisho. Mbona hapa palionekana dawa ya mafunza hapa kambini? Leo tena hatusikie tena kujikuna kwenye mafunza. Kwa nini dawa ya mapanya isionekane? Tunaomba dawa ya mapanya ionekane kama hivi dawa ya maimbu imeshaonekana. Dawa ya maimbu imepatikana.
Dawa ya mafunza imepatikana kumaliza fu na vienge vyote. Mnitaka nini vile?
Nini?
Vile ambavyo vinatembeaka kunani? Vile ambavyo vinaingiaka kwenye mikeka.
Nani kunguni,
Kunguni.
Kama ndio kunguni.
visanya.
Sasa hivi vitu ndio vimenyanyasiwa, lakini panya ndio tu tunikana nazo manyumba na nyoka. Wandugu wapenzi, dawa za nyoka zionekane na dawa za mapanya zionekane. Panya zinakula nguo zangu. Wewe kama una varisi ya chuma huku Dar es Salaam au Kinshasa ama Bujumbura ama nani sijui wapi huku Makampala, ha? Makigali kote huku. Sisi huku tuna vishangazi vishangazi.
Au basi shangazi kaja.
Tuna vishangazi, vishangazi kaja,
Shangazi kaja.
Shangazi kacha kama njoo kacha na kacha ilikuwa vipi?
Shangazi kaja.
Kaja. Angalia kuna ingine shakosi inakuja. Hivi ndio vishakosi ambao tuko navyo hapa kambini. Tuonee huruma, panya zinatuzuru sana, ili nalitetelea kwa mashirika ambayo tukingali nayo hapa kambini, na Mungu atubariki. Sijamtukana mtu.
Bana, asante kwa muda wako.
Sijamtukana mtu yeyote yule. Na nyinyi wa kuniposte tangu leo iwe mara ya kwanza mtanisikia mtandao. Si mnajua huku mtandaoni njoo kwenye huko baba yangu na mama yangu. Unafanya vya kwako na mimi niko na vya kwangu. Na kuambia ya kwamba acha na hilo, njoo kwangu tufanye kazi. Sio kufanya vya kwako. Nimekataza hilo, sitaki.
Asante.
Hata picha huwezi kumshika mtu na mtu hataki.
Asante.
Asante sana, nimeshukuru hilo.
Asante kwa muda wako bwana. Hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G, nilikuwa na Laurent Dingo ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala 3, 4, 5 ambazo zilikuwa zinagusa watu. Ya kwanza alisema ni wale ambao wanakuwa wanamposti pasina ridhaa yake inakuwa haipendezi. Ya kubwa zaidi ilikuwa kuhusiana na ngoma ambayo aliachia Dada Julie ambayo ipo kwenye channel yake. Fanya kusabu kulike kwenye Julie TZ, utapata gospel za ukweli za uhakika, sauti ladha zaidi ya muziki wa gospel hapa nyumbani. Mwanadada mdogo tu ambaye ana umri wa miaka chini ya 18, lakini anafanya vitu vikubwa zaidi.
Alimia hiyo.
Fanya kusabu kwa channel yake utapata vitu vikali vikubwa zaidi. Na pili akakwambia kuwa tuweze kujitahidi, tulikuwa na dawa ya panya, visanya, kunguni. Kwa nini tusiwe na dawa ya panya? Bana, tujitahidi kutafuta dawa ya panya, panya zinasumbua sana manyumbani. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4G, nyuma ya kamera niko na Ramsey Noah, Ramsey Noah au Ram TZ anafanya vizuri, itakuwa tunapatikana kwa quality kubwa zaidi. Bana, asante kwa muda wako, tuone muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.